Kuongea. Tumeshaongea hilo jambo, tushalimaliza.
Hujamaliza kuhusiana na wasanii mahusiano yao.
Yaani nikwambie, hata ukiona msanii amedate na msanii wakashindwana, wale ni binadamu.
Lakini mahusiano yao yamekuwa mara nyingi yani yanafikifiki.
Yaani ngoja nikwambie, angalia hata mtaani kwako. Hata mtaani kwako unapoishi, mtaani kwako mbali, unaweza kuwa usiyajue maisha ya watu wengine. Sawa? Chukua marafiki zako 10. Marafiki zako best kabisa wale 10. Warudishe miaka 3 nyuma. Tangia mahusiano waliokuwa nao mpaka leo wamebadilisha mahusiano mangapi? Kwa hiyo si tu msanii na msanii huwa wanaachana. Hata John na Fatuma huko mtaani kwao wanaachana. John anakuwa na Zuena, Fatuma anakuwa na Zuberi. Wanaachana, huyu anakuwa na huyu, huyu anakuwa na huyu. Ni vitu ambavyo vipo. Ni vitu ambavyo vipo. Alafu wakati sahihi wa Mungu ukifika, unakuwa ni wakati sahihi. Sawa? Kuna muda unaweza ukamnyenyekea mtu, ukamnyenyekea mtu sana, lakini hukutakiwa kumnyenyekea, hukutakiwa kutumia nguvu ya kumnyenyekea ili akupende. Alafu huyo mtu kimwacha anaona kama vile unavimba, ila sio kwamba tunavimba. Wakati wa kuwanyenyekea watu ambao sio sahihi kwetu, hatukutakiwa kuwanyenyekea, huo muda umeisha. Watu wasiokuwa na shukrani hatuwezi kuwanyenyekea tena.
Huwezi kumnyenyekea tena.
Siwezi kumnyenyekea mtu ambaye ana shukrani. Yaani mtu ambaye unamuonesha kwamba mimi nakupenda, alafu yeye anakuona wewe kama mpumbavu fulani tu. Muda wa kunyenyekea watu ambao hawana shukrani, hawaelewi nini thamani ya upendo, umeshaisha.
Bwana mpenzi mtazamaji, tupo na Black Pass hapa, tunapiga naye story mbili tatu, maisha yake halisi. Black Pass, ulikuwa na clip fulani kulikuwa na clip ambayo imetrend sana mtandaoni ambayo jamani uliomba msamaha, jamani naomba mnisamee wale wakaka wote ambao mlitongozaga kipindi hicho nikakuletea malingo, naomba mnisamee. Kwa nini uliamua vile na kwa nini ilikuwa hivyo?
Sisi hapa, so mimi ni msanii, tunafikisha ujumbe. Unaambiwa sanaa ni umbo lililosanifiwa na likaweza kusanifika ili kufikisha ujumbe kwa hadhira. Kwa hiyo tunafikisha ujumbe kwa hadhira. Kuna wadada wengi sana ambao wamekataa wanaume huko nyuma, ambao sasa hivi wanajuta, wanatamani hata yule wa kumwambia mambo afu atatongoza mwenyewe. Wanatamani hata yule wa nyuma ampigie simu. Yaani anatamani hata kupiga simu, nani fulani ulisema una malengo na mimi hivi na hivi, wapo. Kwa hiyo sisi tunafanya vitu ambavyo vipo ndani ya jamii. Kuna wanawake wangapi ambao wanajuta, wanatamani siku zirudi nyuma, warekebishe makosa walioyafanya nyuma kwa watu wao ili waweze kuolewa? Wangapi kaka? Ni wengi. Yes.
Kwa hiyo ndio ukaamua kufanya hivyo, kuwafikishia tu ujumbe wanawake wenzio.
Kuwafikishia ujumbe, huwezi jua, labda na mimi na pia nilikuwa nalia na yangu, nakumbuka ya nyuma. Huwezi jua lolote lile.
Wewe si upo kwenye mahusiano sasa hivi?
Mimi nipo kwenye mahusiano. Sipo, nimesahau. Nipo. Sijui. Sijui.
Eleweki kama upo au upo?
Mimi? Watanijibia ndugu zangu. Ndugu zangu watanijibia.
Jamani, unasikika hapo, mashabiki zako wanakuelewa.
Ndugu zangu. Ndugu zangu Ndugu zangu akija watakujibia kama nipo au sipo.
Upo au? Una hiyo kama kali.
Ndugu zangu akija utaona ndugu zangu hapo wamelala, wanatoka sasa hivi.
Watakujibia.
Watanijibia.
Hivi unahisi ni kwa nini siku hizi mahusiano yamekuwa ni magumu sana tofauti na kipindi cha awali?
Mimi nachohisi mahusiano sio magumu kipindi hiki kuliko kipindi cha awali. Mimi nahisi mahusiano ni haya haya, isipokuwa zamani tulikuwa hatujui. Zamani wabibi zetu walikuwa ni wasiri, ndivyo walivyofundishwa. Walikuwa hawatoi vitu vya ndani kuvipeleka nje. Ndio maana zamani unakuta mwanamke anakung'utwa, anapigwa, lakini yupo. Sasa hivi mimi ukinibonda nachukua vilago naondoka. Ila zamani ilikuwa bibi anapigwa, sijui nyanya anapigwa na babu, lakini yupo amekaa. Alafu kulikuwa hakuna hii mitandao. Kwa hiyo tulikuwa hatujui kama watu wanafanya nini, lakini sasa hivi mitandao, utandawazi umekuwa mkubwa. Kwa hiyo unajua kabisa fulani kaachika, fulani kaachana, fulani ilikuwa hivi. Like, mimi naona mahusiano ya ndoa hayo hayo waliotoka nayo huko wazee wetu. Isipokuwa tu tofauti ni kwamba wale wa nyuma walikuwa wasiri sana na ndoa zao kwa sababu ndivyo walivyokuwa wakifundishwa na watu wa kale, lakini sisi wa sasa hivi vijana wengi hatusikii. Kwanza hatutaki na pia nisiseme sana, sije nikasutwa.
Sio kasutu.
Wanasema kwamba sasa hivi wanawake asilimia kubwa sana wanapenda sana pesa kuliko mahusiano, wanapenda sana kuonekana kuliko mahusiano, yani hawana zile faraga za kutunza mwanaume.
Mimi sijui, mimi sio msemaji katika hilo kwa sababu sio shahidi katika hilo. Kwanza na marafiki wachache wa kike ambao marafiki zangu kila mmoja ana ndoa. Ambaye ana ndoa ni mmoja tu. Sawa. Kwa hiyo ukiniambia kwamba marafiki zangu mimi hawapendi pesa, kwa hiyo siwezi kuzungumzia maisha ya watu ambao siwajui, sina ukaribu nao. Maisha ya watu ambao nakutana nao tu mambo tumemaliza, maisha ya watu ambao nakutana nao tu tumsifie Yesu Kristo nimemaliza. Siwezi bro, kama ni wanapenda hela au hawapendi hela, kwa sababu watu wangu mimi wa karibu sio watu hivyo. Kwa hiyo hicho kitu mimi nitakubishia, kinaweza kikawa kipo na kinaweza kisiwepo.
Unahisi ni kwa nini wasanii wengi wanafeki sana maisha?
Mimi sijui, mimi sio msemaji katika hilo. Sijui kwanza unamzungumzia nani anafiki maisha.
Upo na wasanii asilimia kubwa unakutana na wasanii wengi. Msanii the way anavyoishi na the way unavyomuona inashabiana.
Mimi naona kawaida. Mimi naona kawaida. Alafu mimi niko busy sana kuangalia vitu vyangu binafsi. Sipo kuangalia mambo ya mtu mwingine. Kwamba huyu ana, kwa sababu ukishaanza kuangalia mavazi ya mtu, mbona anavyovaa na anapoishi ni vitu viwili tofauti. Ina maana ninaanza kumpeleleza na huo muda mimi sina muda wa kuanza kumpeleleza mtu. Ya kwangu mwenyewe bado sijayamaliza na yananishinda, natafuta support kutoka kwa mtu mwingine niweze kuyaweka sawa. Bado naenda nikapeleleza na ya mwingine. Hicho kipaji sasa.
Uliwahi mfumania mpenzi wako wakati upo kwenye mahusiano na ukaamua kumsamehe na ukaendelea kuishi naye kama kawaida?
Sijawahi kufumania wala sijawahi kufumaniwa.
Ikitokea umemfumania itakuwaje?
Nani?
Mpenzi wako.
Siwezi kumfumania, hawezi kunicheat.
Ikitokea utamsamehe na utaendelea kuishi naye.
Tamsamehe.
Utaweza kugo on, move on
Kufanyaje? Niende wapi? Niende wapi?
sehemu nyingine?
Kwa sababu amecheat ndo niachane naye. Unajua sasa hivi kila mtu ana mtu wake. Kwa hiyo ukiingia na mtu kwenye mahusiano mapya jua ana wa kwake. Yaani jua inaweza ikawa ndo anamalizia malizia kwa mahusiano ile amie kwako, au anapima upendo wako na wa yule wanani utakuwa mzito ndo amie sehemu moja. Ila sasa hivi kwa age yangu mimi, watu ambao wanatakiwa kudate na mimi asilimia kubwa ni wame za watu, asilimia kubwa wana mahusiano yao. Kwa hiyo mimi eti nimwache mpenzi wangu ambaye mimi najua kabisa huyu ndo mpenzi wangu na mimi ndo mpenzi wake. Akitokea mwingine huyo ni anachiti naye, yani huyo dada ni anadanganywa tu, anapoteza muda. Alafu mimi nikamwache mpenzi wangu kwa sababu ya mpumbavu tu mmoja amedate na mpenzi wangu.
Uwezi.
Awe. Hakuna kitu kama hiko.
Utamwambiaje sasa? Umemwona kabisa au live umemwona au umeambiwa na rafiki yako na mwisho wa siku ukakutana naye yule ambaye amedate naye na mpenzi wako.
Yaani kwanza mimi maneno ya kuambiwa huwaga sina time nayo, na angalia gafu na yaacha kama yalivyo, kwa sababu maneno ya kuambiwa ni mabaya. Na mtu anaweza akatia chumvi au akapunguza. Au isiwe na ukweli kabisa, kwa sababu kuna watu wape picha, story watatunga wenyewe. Kwa maneno ya kuambiwa mimi kwangu hapana. Labda kama itokee nimkute. Na hata kama nikimkuta, mimi mpenzi wangu anasali, anamjua Mungu, anafanya ibada. Kwa hiyo hata kama ikitokea amecheat, akishamaliza nitaambia baba tupige magoti tusali, tumkemee huyu shetani ashindwe, isije ikajirudia. Nimemaliza, naendelea na mahusiano yangu.
Unasemaje?
Hujanisikia au hujayataka?
Mpige magoti.
Tusali.
Tukemeshe.
Tukemee hilo pepo la kuchiti chiti. Kwa sababu mwanaume kuchiti ni kawaida. Haijalishi anasali, asali, mwanaume kuchiti, mwanaume ni dhaifu. Sawa, na sisi binadamu ni dhaifu. Ili kukamilisha uumbaji wake Mungu kwetu sisi tumewekewa madhaifu, ambayo madhaifu ni tutayatenda tu. Na ukitaka uamini katika hilo, angalia hata katika sheria. Ni lazima tuzivunje ili kuikamilisha sheria, ili tuone walioweka vifungu walijua yatatokea. Kwa mimi mtu wangu eti kanichiti, eti niachane naye kwa sababu amenichiti. Yaani napenda kumwambia uko uliko my dear boyfriend, hatuachani.
Hujasikika hapo.
Tupo sana, yani tupo sana, hatuachani, siachiki. Uniache baba, sikuachi.
Akome.
Hajachiti, kwa hiyo siwezi kumwambia akome.
Yaani namwambia hatuachani, tupo. Akome nini? Akome nini?
Okay, hamtaachana. Na vipi kuhusiana na yule ambaye amemchiti, wamechitiana, yule mwanamke mwenzi?
Atajijua. Atajijua mwenyewe.
Utamuonea huruma?
Huruma ya nini? Huruma kwenye kitu gani? Sisi wanawake tumeumbwa na wivu automatic. Kwa hiyo kwamba usitegemee eti mimi nitamuonea huruma mwanamke ambaye amechiti na mwanaume wangu, haijalishi kama aliambiwa yupo kwenye mahusiano na mtu wake, haijalishi kama hakuambiwa taarifa zangu, hiyo atajua mwenyewe. Mimi siwezi kudili naye. Alafu mimi nadili na mtu wangu. Mimi sidili na mtu niliyemkuta na mtu wangu, hiyo sio wa kwangu. Pilipili yani sio haipo shambani kwangu, mimi naniwasha ya nini? Sio, atajua mwenyewe. Yani hiyo atajua, mimi nadili na wa kwangu.
Na kama umemkuta, yani wewe ndo yule ndo alikuwa wa kwanza kabisa, afu wewe ndo umekuwa wa pili.
Yani kama mimi yeye alikuwa wa kwanza, mimi nilikuwa wa pili. Ndani ya siku 5 tu mimi nishajua. Kwa hiyo tusingefika huko tunakofika. Yaani mwanaume akiwa na mahusiano mengine,
Unajua tu kwamba huyu alikuwa na mahusiano.
wewe unajua huyu ana vimahusiano vyake tu.
Huwa unampa simu mpenzi wako au aishike au pate na anaifahamu?
Bro, unapeleleza? Unapeleleza sana.
Hapana, nauliza tu kwa sababu wewe
Mimi sijui. Mimi sijui.
vipi simu yake yeye huwa anashika labda, yani password yako unaifahamu?
Mimi sijui. Beseba.
Umesema
Didi.
simu yake wewe
Sijui. Naweza maswali magumu.
Vipi leo umependeza sana, umetumia bei gani? Nywele hizo umesuka kiasi gani na hadi chini hapo?
3,000.
3,000.
1000 moja tatu.
3,000.
Buku buku buku.
3,000.
Rasta jero, ukusuka jero.
Kwa serious.
Yaani si ndo nakujibu? Wewe si umeniuliza nimetumia bei gani? Kuvaa sikumbuki kwa sababu nguo huwaga tunakuwa nazo kabatini. Muda tu mtu unakuwa na nguo kabatini. Kwa hiyo sio kwamba eti kwa hiyo sio kwamba hivyo, lakini kusuka nimesukwa na rafiki yangu anaitwa Aisha Saluni, anapatikana Ubungo External. Jina anaitwa, ukienda Insta ukimsearch ukiandika nani Shisha Mfaume unampata. Anasuka vizuri sana. Kwa hiyo amenisuka bure. Mimi kanisuka bure.
Lakini ungekuwa umelipa?
Kwa sababu ni rafiki yake.
Ungekuwa umelipa?
Sijui ingekuwa ni shilingi ngapi, kwa sababu mimi sio mtu wa kusuka suka sana.
Wewe upende kusuka suka.
Hapana.
Okay. Black Pass man. Tunawaambia nini wale watazamaji ambao wanakutizama?
Hawa watazamaji ambao wananitazama, kwanza kabisa mimi nawapenda sana. Jamani, na kitu ninachowashauri, tusali. Jamani tusali. Hii ni 2023. Tusali sana, tumuombe Mungu. Yaani mtu kama una jambo lako afu unahitaji lifanikiwe huu mwaka, sali. Piga magoti, muombe Mungu katika nia ya dhati. Yaani tumuombe Mungu sana, alafu vijana pia tumtegemee sana Mungu, kwa sababu hata Biblia inatuambia mtumikie Mungu kipindi cha ujana wako kabla siku zako. Kwa hiyo Mungu naye anahitaji ambavyo vimenona, vyenye afya. Sio inafika point umezeeka, huna nguvu, ndio unasema sasa naanza kusali. Mungu naye anahitaji vyenye nguvu.
Unahitaji mtumikie.
Yes, anahitaji tumtumikie tukiwa bado tuna nguvu. Sio eti ungoje uzeeke kwamba hela zimekuishia, kazi imeshaisha, umeshastaafu, una pesa, umeshaacha kunywa. Sasa naacha kunywa pombe, naacha starehe, nimeshazeeka tayari nina wajukuu. Kwa hiyo sasa ndo naanza kumtumikia Mungu. No, Mungu anatuhitaji zaidi sisi vijana. Kwa hiyo tumtumikie Mungu zaidi sisi vijana. Mimi nawashauri vijana wenzangu, kama ni Muislamu, swali sana. Kama ni Mkristo, sali sana. Muombe sana Mungu kwa lile hitaji ambalo unalihitaji, na ninaamini Mungu atakusikia kwa wakati sahihi anauhitaji yeye, na atakupa unachokihitaji. Aidha anaweza akakupa zaidi ya jinsi umuombavyo. Mimi naamini mimi Mungu amenifanyia vitu vingi. Kwa hiyo ndo maana ninawaambia watu wengine.
Okay. Kwa hiyo una experience naye.
Bro, Mungu akiamua kukutendea hata binadamu aseme nini. Kwa sababu watu wengine, mtu anaweza akaenda kwa mganga kwamba ili atoboe afanikiwe jambo fulani.
Alafu jambo analoliomba kuna mwingine naye labda analiomba pia kupitia mganga, alafu waganga wamezidiana nguvu, ila Mungu ni huyo nayemuomba mimi, Mungu nayemuomba mimi ndio Mungu nayemuomba wewe, ndio Mungu anayemuomba mwingine na mwingine. Na Mungu wetu anasikia, asinzii wala achoki, anatusikiliza kwa wakati sahihi. Na ndio maana amesema kwamba tupige hodi mpaka mlangoni na yeye atatukaribisha. Tuombe na yeye atapata, atatupa. Kwa hiyo tukiomba atatupa, tukipiga hodi kwake, Baba, nimekuja mtoto wako, ninahitaji 1 2 3, nisaidie baba yangu, mimi ni dhaifu peke yangu siwezi. Anakusikia.
Da, bwana, tulikuwa na Black Pass